Wakuu, nimerudi tena na nimekuja na videos of the week.
Okay.
So leo video of the week number 1 tunaanza na hii notice moja imepatikana pale County Supermarket. Ikumbuke hii County Supermarket iliporwa time ya maandamano.
Chai.
So watu wakafikiria hiyo story imeisha after day ya maandamano kukamilika, lakini notice yani mwenye supermarket amepatia wezi 14 days.
What are you saying, bwana? What are you saying?
14 days warudishe kila kitu yenye walichukua kwa hiyo supermarket. Sema ni bulanda.
Allah.
Saa hii wezi wanafanya tu hivi. Hatujui kutakuwa na mchawi ama mganga hapo, watu warudi na nyuki zimejaa kwa mkono na vitu waliiba kwa mabega. Hatujui anapanga kufanya nini. But kama we unajua uliiba kitu pale County Supermarket, jua hiyo notice ni yako na si jokes.
What the hell?
Anyway, mimi sikuwa huko, we mwenye ulikuwa huko jipange kurudisha vitu ya wenyewe.
Hii ndio mambo imesababisha Kenya kurudi nyuma.
Tuingie kwa video of the week number 2, na hii ni ya Aden Duale. Anaongelea mambo na SHA.
This is good.
Men, kujeni hapa. Yaani tumeonekaniwa.
Hey!
Duale anasema saa hii SHA inaweza cover up to 4 wives.
What?
4 wives. Bibi moja, mbili, tatu, nne mpaka. Yaani wewe unaweza oa bibi nne na uweke yote kwa SHA. Hey, hey. Hapo wamecheza kama sisi. Hapo wametetea boy child. SHA ina cover bibi nne. Watoto haina hesabu. Hata kama kuna watoto 30, SHA ina cover as long as unaweza proof hawa watoto ni wako. Hapo naye sikuwa najua. Hapo Duale salute sana. Hey, bibi wa nne. Hey, hiyo haiwezi kuwa bulanda sasa. Hiyo sasa haiwezi kuwa bulanda. Na kama unafikiria ni chocheni, mimi nakwambia, hebu sikia hii video.
The maximum wives are 4. 4 wives is allowed in SHA. And the children are unlimited as long as you can prove these children are yours.
Video of the week number 3. Mi huishi kuambia kila siku, mwanaume mwenye ako na boxer zaidi ya 3 kwa nyumba, huyo ni mama. Mnasema oh, Dawoh unaongea vibaya, Dawoh unasema vitu wa... Mwanaume unafanya nini na boxer 5 kwa nyumba? Boxer 10 unauza? Kama uko na boxer 10 kwa nyumba na unafanya biashara, hiyo ni sawa. Lakini za kuvaa, ai, hiyo ni makosa my friend. 2 ni enough. Moja inaanza Monday to Thursday.
Yay!
Ingine inachukua Thursday to Monday. Hivyo ndio si ufanya, hata makomrade wanajua hiyo. Na kama unafikiria mimi nadanganya, hebu sikia mwenzangu leo amenipiga support.
Acha kununua boxer 10 mwanaume. Mwanaume anunui boxer 10. Hizi. Basi.
Hiyo kesi tumemaliza. Tusijaribu kukukuta uko nazo hata 5.
God have mercy upon us.
Anyway, video of the week number 4. So hii ni Natembeya ameamua kuchafua Murkomen live live. Ameamua kumlipua na akamlipua live live. Kwa nini? Anasema Murkomen ni incompetent CS.
Nani? Naeleza wewe.
Na alitoa sababu zenye zinafanya amuite hivyo. Anasema Murkomen hana experience yoyote ama hana idea ya mambo na security. Anasema that is why ukiangalia Murkomen alisupport polisi kushoot wananchi.
Hapa mtu aniambie Murkomen ni waziri wa usalama kwa sababu gani? Just one reason. Qualification ni gani ambayo ako nayo inamfanya kuwa waziri wa usalama? Ni
So Natembeya anasema mtu yeyote mwenye anafaa kukuwa CS for interior ama anafaa kuwa CS wa usalama Huyo mtu anafaa kukuwa na experience.
Qualification ni gani ambayo ako nayo inamfanya kuwe waziri wa usalama? Ni kitu gani yeye amefanya katika maisha yake ambayo inamqualify yeye akuwe ni mtu ambaye anaongea masuala ya usalama katika taifa la Kenya? Ni nini? Haipo.
Anasema ni vibaya sana a sitting CS kucome in a broad daylight na kuorder polisi wa shoot protesters wenye wako unarmed. So hebu tumsikize Natembeya, then tuone kama ako na idea na uniambie kama wewe unakubaliana naye ama unakataa.
Haipo. Ndiposa unaona yeye kama waziri unasifu polisi kwa kuwaua watu.
Anyway, video of the week number 5. Hii sasa inaongelea history na kuchoma police station ama kuchoma government property. Duale ambaye pia ni former CS wa usalama anasema kuchoma police station, kuchoma court ama kuchoma a military installation, hiyo ni makosa kubwa sana na inakuwa considered kuwa terror.
If you attack a police station, if you attack a military installation, if you attack the judiciary, a very important arm of government, and CJ Koome is on camera saying the attack on the Kiambu Law Courts is terrorism.
Anasema kama wewe utaenda kuchoma police station ama uchome mahakama, wewe utakuwa dealt with kama terrorist.
If you attack security installation, it is not a normal crime in the streets. It is terrorism. So the sponsors, the perpetrators, I'm not the Minister for Interior. I think they should watch the speech of the president. It's not going to be business as usual.
Hiyo msikie vizuri. Mi sina ubaya, mi nawaambia tu venye gava imesema. Prezo alisema vizuri sana na akasisitiza, kama mtu atachoma police station apigwe risasi za miguu. Kama mtu atachoma shule apigwe risasi za miguu. Kama mtu atachoma mahakama ama supermarket ama mali yote ya Mkenya apigwe risasi za miguu. So my friend, we jua hata gava imefika mwisho. Mi sina ubaya, sikatai, sijakataza mtu kwenda maandamano, but make sure ikuwe peaceful. Isikuwe kama hii yenye tumeona. Watu wanaenda maandamano, mnaibia Wakenya wenzetu, mnaumiza Wakenya. Sasa tunashindwa hadi maandamano mlikuwa mnaenda ya nini? So mi narudia, wamesema kama utachoma police station, kama utachoma mahakama ama utachoma mali ya Mkenya, utakuwa wewe unachukuliwa kuwa gaidi. Hiyo mi sikufichi na kuambia ukweli, kwa sababu hivyo ndio wamesema. So make sure unakuwa very keen hata kama unaenda maandamano, kwa sababu itakuwa blunder. Anyway, sina ubaya. Hizo zilikuwa the trending videos of the week. Kama kawaida venye nyinyi mliniambia niwaletee na watengenezeanga every end of the week na waletea. So let's see each other tomorrow, but make sure una subscribe, like, comment, then share the link. This is Dawoh KE. I wish you a fabulous day. Goodbye.